Tii sheria zangu, okay? Bondia kaenda knockdown, unaenda neutral corner na count, sawa? Sawa ndugu yangu. Nawatakia mchezo mwema, Touch Glove.
Okay, seconds out of the ring. Seconds out of the ring. We're going to round number 1.
Kutakuwa na ngumi inayowaka kwa sababu wote ni wa moto.
Yeah.
Na wengi walikuwa wanatamani kumuona Salim Mtango kwa muda mrefu. Swali lake lilikuwa Salim ni moja, nimalize raundi ya ngapi?
Acha ngoja tuone, kwa sababu mara nyingi hatujaona zile counter. Huenda hapa tunaweza tukaona zile counter attack zile zinapigwa.
Na zile wow, zile overhand
Wow.
Yeah.
punches ni moja kati ya ngumi ambazo Salim Mtango amekuwa akiwa na uwezo mkubwa wa kuzipiga.
Yeah. Sasa nahisi ngoja tuone, kwa sababu ni ngumi ambazo zinafurahisha, unapiga katika sehemu ambazo zina target, mtu anatoa na unaweka.
Na
Yeah.
Haya. Grey ni mgumu mgumu. Sifa yake moja ni ugumu ugumu. Na tunamwangalia Salim Jengo akiwa anamsoma mpinzani wake na kusema sikiliza bwana, mimi ndio Tanga finest. Nataka nikuonyeshe kile ambacho ninacho na uwezo wa kutembea. Nataka nikuangalie tu, nipige ngumi kama mbili nione uzito wa ngumi zako uko namna gani. Bado Grey Chimkwapulo anaonekana akiwa anatumia mbinu zake karibia tatu. Bila shaka Majia ushaelewa kwamba Chimkwapulo yupo katika ubora katika kitu gani?
moja kati ya sifa ambayo Loren yuko nayo, Pato, I mean nani, Salim Mtango ni uwezo wake kwenye kusoma fight na
Ndio. Salim. Ndio.
Yeah, kwanza mara nyingi Salim Mtango huwa hakurupuki.
huwa anaanza taratibu taratibu,
Anamwangalia polepole, anaanza polepole, aangalie udhaifu uko wapi na nini anategemea ubondia.
yeah.
Kwa sababu raundi ya kwanza mpaka ya pili mtu anaweza akawa anamsoma mtu aangalie ana uwezo gani.
Ndio.
Je, ana panchi?
Yeah, una feel kwanza ile power yake kwa kumwachia jab as a jab, apige jab yake au kupiga right hand yake, okay.
Yeah.
Na unatumia jab yako kujua tabia zake, nikipiga jab anafanya nini, ana react vipi, ana move vipi, baada ya jab ya kwanza, jab ya pili.
Wow, hiyo imeanza.
Hiyo counter hizo za kupandikiza hizo.
Counter nzuri tu. Kuna mwamba mmoja mara ya mwisho nilimsikia ukumbi mmoja akapiga kelele utafikiri kakabwa, ndio shangilia yake hiyo.
Hiyo nakumbuka ilikuwa fight, yes, Bongani na Majia.
Yupo mu. Ilikuwa fight ya Bongani hiyo na Majia.
Majia yupo huyo. Huyo mwamba huyo. Haya. Mabondia wote wanaonekana kuheshimiana.
Yeah. Kila mmoja anaumiza kichwa kuangalia huyu ukoje.
Haya. Salim Jengo Mtango kutoka Tanzania, Tanga, bukta nyekundu. Grey Chimkwapulo kutoka Malawi. Yeye akiwa na gold na white. Round ya kwanza hiyo anaambia haya ndugu yangu nimekuelewa. Sasa twende kwenye kona zetu na turudi. Manake sijui hata kama Fadhili na Aidan mna kikubwa cha kusema kilichotokea kwenye raundi ya kwanza
Ameanza na mguu wa mbele yani kwenye raundi hii ya kwanza, lakini kwa Salim alikuwa mtulivu zaidi.
na nini ambacho mabondia hawa watakifanya katika raundi hii. Red and white Salim Mtango, Messi. Sasa shughuli tunaiona ujio tu ule. Messi, Messi, Messi ndio kelele ambazo unazisikia Warehouse Masaki. Bila shaka unaweza kuwa unajiuliza nyumbani niende nisiende, njoo. Hamna harufu ya kibabe, perfume inanukia kisawasawa, AC inapuliza. Makoti leo hatuyavui. Aidan kapiga koti zake leo. Shughuli sio kama ya wakati ule kule. Mwamba huyo. Haya. Peleka ngumi nyingine tena Salim Mtango. Lakini Grey Chimkwapulo gadi haishuki.
Na moja kati ya mambo ambayo nimeona pia Grey yuko nayo ni uwepesi wake kwenye hizo in and out.
Yeah.
In and out. Yani amekuwa mepesi pia kwenye kutoka na kukwepa mazingira ya counter punching kwa upande wa Salim Mtango.
Kuingia na kutoka.
Ni moja kati ya mambo ambayo so far nimeona akijaribu kuyafanya Na kupunguza ile hatari ambayo Salim uko nayo kwenye kufanya counter, kwa sababu strength kubwa pia ya Salim Mtango ni counter punching,
Counter punch na hajaanza kupiga zile body punch, kwa sababu unapompiga body punch ndio unajua bondia anakuwa ugumu kiasi gani.
body punches zake. Yeah. Na imekuwa ngumu pia kuona hizo body punches, Fadhili, kwa sababu Chimkwapulo amekuwa akiavu hizo umeona body punches chini na akipanda juu.
Alipiga moja ya Mtango ilikopo mzuri sana.
Yeah. Amekuwa akijaribu kukimbia, yani kutoka kwa haraka Chimkwapulo, kwa sababu body punches lazima uwe umemsogelea mtu karibu.
Umeingia, ya, umeingia.
Yes. Yeah.
Wenda akapiga ngumi umefendi, umeingia ndani ndio apiga body punch.
Yeah.
Lakini kwa mbali huwezi kupiga body punch.
Yeah, inakuwa ngumu. Kwa mbali weza upige jab, hata jab ya chini yenyewe lazima pia utitie kidogo, then uwe closer na target, sio?
Ya. Lazima ufuate tumbo lilipo, aita mbavu.
Fuate tumbo lilipo. Yeah.
Shughuli ni nzito. Lakini kwa Fadhili Majiha yeye tayari anajibu, Aidan Muhemela tayari anajibu, na mara nyingi watu wamekuwa wakiona kwamba labda boxers wanaotoka wanaletwa tu kwa ajili ya kutengeneza rekodi, lakini inakupa uhalisia, inakupa uhalisia nini kinafanyika.
Sawa.
Salim Jengo.
Bado ana utulivu mkubwa sana Salim Jengo. Ana utulivu mkubwa, anakauntisha vizuri tu. Kwa na imani raundi ya pili inavyoisha tunazidi kumsoma vizuri mpinzani na kujua tunamkauntishaje
Nice.
Haya, raundi ya pili maswali yangu yanaanza kama yafuatavyo.
No.
Raundi ya kwanza wamesomana, lakini kwanza nini ambacho tumekiona kwa Jengo? Uzito wa ngumi yake na Chimwakwano unaendana.
Amekuwa faster kutoka ili kukwepa hayo mazingira ya Salim Mjengo kufanya counter punching.
kuondoka.
Hizo wao zinafanikiwa endapo kama opponent wako amekuwa mzito kwenye kutoka, kitu ambacho Chimkwapulo amekuwa nimeona amekuwa mepesi sana kwenye kutoka. So imekuwa ni ngumu sana kwa Salim Mtango ku counter kwa zile wow overhand right ambazo amekuwa akizitumia.
Yeah. Na kwa upande wako Majia,
Yeah.
Kwa hiyo unahitaji hesabu nyingi za kuweza kumbananisha mpinzani.
haya tuone kona zimezungumza nini, lakini mabondia wenyewe kichwani wana nini? Chimkwapulo bado yupo katika eneo lile lile ambalo footwork yake au miguu yake inafanya kazi, lakini wakati huo huo anafanya follow up counter, akipiga ngumi anahakikisha na ya pili imekwenda, anakwenda Salim Mtango, anarudi naye vile vile kama ambavyo Salim amerudi, bado anapeleka ngumi nyingine naye anarudi, peleka. Shughuli ni ya moto. Lakini naona Chimkwapulo kama vile moto umezidi kuongezeka zaidi na ile umakini ambao ulikuwepo wa kuweza kusogea eneo moja mwingine kama unapotea, anahisi kama kuna kitu anakipata.
Naona analazimisha kuingia ndani. Hii inaweza katupa matokeo mazuri kwa Mtango kama akili yake itafanya kazi.
Sawa sawa,
Kwa sababu vile anavyokuja kuscore Mtango kama akirudi hatua moja akipiga pakati left hook inaweza kuwa mzuri zaidi.
bado yuko vizuri Gray. Wote hao wawili walitoka kufanya mazoezi yao ya awali kule nchini Afrika Kusini. Na Jengo alikuwa na master Hamisi Mwakinyo wa kila tizi kujiandaa kwa pambano hili. Bado shughuli inazidi kuwa ya moto. Nikukumbushe, hujachelewa, bado mapambano yale yaliyokuwa yakisubiriwa. Nasib Ramadhan yupo, Seleman Kidunda yupo. Shughuli ni ya moto.
Yes, na ukiangalia Gray naye amekuwa akijaribu kucounter naye.
Salim kabisa.
Mmoja kati ya mambo ambayo pia nimeona kwa Gray, mikono yake sio mizito. Yaani imekuwa ikichomoka na yenyewe ikichomoka.
Ya, mikono yake huwa sio mizito, mara nyingi nayo inatoka.
Na ndo yeah. Inatoka, yes.
Yani anacheza huku, yani unavyokuja na ndio unavyokuja hivyo hivyo.
Yes.
Kwa hiyo mechi bado ni mzuri.
Na ndo hicho ambacho unaona kama kimeongeza tahadhari kwa upande wa Salim.
Ya.
Kashagundua huyu mtu naye mikono yake iko faster kwenye kuchomoka.
Kwa sababu inaingia na kutoka.
Yes.
Wewe unavyopiga na anapiga, yani ukijibu na anajibu.
Nice hapa kati.
Na gadi bado imejaa.
Anahakikisha na nadhani
Sawa.
safi sana, jab imeta safi sana, Mtango anapeleka, anajibu na akapeleka na yeye ngumi imekubali.
Sasa hiki ndicho ambacho kinamfanya Salim naye awe na tahadhari.
Amejibu tena Gray.
Kubwa.
Hii ndio style ya Malawi.
Hiyo hand speed ya Chipwakulo
Oh! Ngumi nzuri ile. Amepiga ngumi lakini bado anaonyesha kuwa na uvumilivu, amekataa kukaa chini. Grey Chimkwapulo. Grey kidogo awe wa rangi ya kijivu, lakini akasema katu siwezi nikakaa.
ndio maana ikawa rahisi kuikataa ile knockdown ambayo pengine angeweza kukutana nayo kwenye hii round.
Ilikuwa ni mapema zaidi, sio hapa mwishoni, ambapo ile ngumi iliweza kukubali
Yeah. Hiyo ilikuwa ni check right hook nzuri ambayo Salim alipia kwenye upande pofu, kwenye blind side
Yeah.
na
ya Gray.
Yeah, alimzuga.
Yes.
alimzuga kama anarudi.
Ilikuwa ni check right hook nzuri sana.
Yeah.
Kama anaondoka hivi.
Kama anaondoka afu akaizungusha ikamkamata Gray, lakini balance nzuri ikamfanya ikataa ile knockdown.
Haya, moto utakuwa ni ule ule. Mabondia wote wanatumia akili. Ni pambano zuri kweli kweli. Mabondia wako fiti
Na wote wako fiti.
Na kiukweli huyu Gray namuona leo amebadilika sana na Gray ambayo nilimwona mwaka juzi pale Arusha.
sana sana
Ni kweli.
Yaani kabadilika sana.
sana sana.
Sio yule, yani kabadilika sana.
Amefanya
Sasa hivi kawa mgumu alafu ana uharaka vile vile.
Yeah, amekuwa faster sana kwenye mikono yake.
sio sugu kama Enoch Phiri, ila ni bondia aliyekuja kupigana. Haya, ukitaka kujua ufundi wa mabondia angalia jinsi ambavyo wanasomana. Kila bondia akiwa anafanya cha kwake. Messi, Messi, Messi. Hizo ni kelele za mashabiki. Wengine kutoka Tanga wakai chini. Wapo waliokuwa VIP lakini wameteremka ili
Yeah. Unajua ngumi zinamzuka sana. Utakuta mtu anakaa kwepa yeye.
moja baada ya nyingine.
Utafikiria anapigwa yeye ngumi.
Haya, ni kama zinachukua second. Kwa nini majia inakuwa hivi? Na naona ni muda unakwenda, hamna ngumi iliyorushwa, kila mmoja anatafuta anarudi, anatafuta anarudi.
Hao wanatafutana, lakini bondia mzuri anatakiwa kila wakati una score. Yaani kila kwenye sekunde unapiga jab. Yaani lazima mkono usilale, kila sekunde unapiga jab ili uweze kupata matokeo mazuri.
Na unaziona jabu zikitembea sana kwa mabondia hawa.
Salim Mtango naona jabu anapiga.
Lakini haipigi mara nyingi.
Ya.
Yaani haipigi jab yake mara nyingi sana.
Kikwazo ni nini kwake?
Kikwazo yani formula ya mchezaji jinsi anavyocheza. Kwa sababu wakati anapiga na yeye anaweza akapiga. Kwa lazima uwe makini.
Kama hapo tulivyoona hapo, yes. Lakini amekuwa yuko faster sana pia kwenye kujaribu ku counter.
Yeah.
Sasa huo usharp wa mikono yake ndio ambao unamfanya Salim Mtango au pia na tahadhari kubwa sana.
Ndio kusababisha wewe Mtango
Amekuwa apigi pigi, yani hata akipiga imekuwa ni mara chache kuona akifanya follow up. Sababu anapiga akijua kwamba huyu mtu naye yuko active muda wote juu kwenye mikono yake.
Yuko active.
atajibu
Yeah.
Haya, wanatafutana hapa. Chimkwapulo Gray dhidi ya Mtango Salim. Oh! What a move! What a punch! What an intelligent fighter! Hii ndio naambiwa ni akili ambayo inamfanya aitwe Messi.
Ni mahesabu. Yeah, hayo ni mahesabu.
Amehesabu mguu, akatoa mguu na akapeleka. Amepiga wao moja hapa, haijakubali.
Hayo ni mahesabu.
Mahesabu mazuri kabisa anafanya Salim Mtango. Knockdown moja tayari imeenda kwake Gray. Deni lipo na anamaliza raundi. Ni kama ambavyo amefanya katika raundi iliyopita akiwa anamaliza sekunde 10 za mwisho.
Yeah.
Ile knockdown ambayo tumeishuhudia hapo, ukitazama namna kama alikuwa anaondoka, inakuja akapiga check left hook ikamsindikiza jab, then akamwacha kama anaondoka, anakuja akatoka na check left hook.
Ili left hook.
Of course haikutua ile clean, lakini yes, ilimpush na kumpeleka chini Gray.
Yeah. Ilimpush na kumpeleka chini.
Hiyo check left hook Ikamwangusha. Mara nyingi ni ngumi ambayo inafanya kazi dhidi ya mabondia ambao wana move move, wanakuja kuja wanakuja kwa nguvu kwako.
Yeah.
Either ni right hook au left hook.
Yeah.
Floyd Mayweather alishinda fight yake dhidi ya Rick Hatton mwaka 2007 kwa ngumi kama hii.
Style ni hiyo hiyo
Naikumbuka
Eneo kama hili hili, unakumbuka hiyo fight?
kabisa.
alipigwa left hook akaenda kwenye kamba kabisa.
Yes, akashuka chini.
Ilijaa.
Ilikuwa ni check left hook.
Hey.
Yeah.
Yeah.
Kama anaondoka vile.
Safi sana.
Naam.
Kumbukumbu nzuri kabisa hizo, na unaanza kumwona Gray tahadhari imezidi, ajui itatokea upande wa kulia, itatokea upande wa kushoto, lakini ambacho pia namsifu Salim Mtango mpaka hivi sasa, si juu tu, lakini hata kwenye miguu yake anajua kuhesabu miguu ya mpinzani, wapi apeleke nini kwa wakati gani.
Na bado ana utulivu.
Papara hamna kabisa. Hii ndio boxing. Gray anapeleka ngumi hapa kati, ile imeenda hewa.
Kwa kuangalia Fadhili, kwa kuangalia tu unaizungumzaje nguvu ya Gray? Nama anapopiga
Yani nguvu Gray ana ile ana punch, lakini sio punch kali, ila ana faster.
power yake iko vipi? Yeah. Yuko fast, yuko haraka sana kwenye kutoa mikono.
Yani uko faster katika kuchomoa mkono. Right kama angikopo ile ana nguvu ingekuwa ina madhara kwa Mtango.
Kwa usharp wa mikono ndio kitu ambacho mpaka muda huu kimezidi kufanya Salim Mtango aendelee kuwa na tahadhari kiasi, sio?
Tahadhari lazima awe nayo kwa sababu pamoja na kutafuta mbinu ambayo ya kuweza kumdhibiti, kwa sababu yeye mwenyewe ana uharaka kidogo. Kwa hiyo lazima Mtango awe na utulivu zaidi. Yaani kwenye swala la utulivu bado utulivu upo, na imani kabisa utulivu unaweza kutuletea matokeo mazuri.
Safi sana. Katika raundi mbili zilizopita nimeona Salim Mtango safi sana akitumia ile relaxation ambayo amekuwa akifanya Gray katika sekunde za kumaliza round, na yeye kupata faida ya ziada. Gray nadhani ameanza kufeel the pinch. Anaisikilizia na Mtango kuna eneo amelipata.
Ya, vile anavyombana vile, yani anazidi kumpa wakati mgumu. Yaani vile anavyombana anazidi kumpa wakati mgumu. Ya.
Body punch nzuri sana.
Bado Salim Mtango anamtafuta Gray
Unajua vile anavyombana kiasi kwamba akimpiga body punch, akimpiga juu, yule naye anazidi kuchoka, unajua. Ule uharaka wa uharaka kutoka kuingia na kutoka anakuwa anakosa.
pale pale tena, 10 seconds imebakia, atafanya alichoendelea kukifanya. Amekutana nayo. Oh, what a miss. Ni nidhamu. Angekuwa bondia ambaye ana nidhamu, ule mkono angeukunjua
Na
Ya.
moja kwa moja, lakini alijua kengele imeshapigwa na akaamua kuiacha.
bado moja kati ya mambo ambayo nimeona Gray amefanikiwa sana leo hii ni kwenye kuavoid zile counter sana za Salim Mtango. Zile counter punches so far sijaziona zikifanikiwa sana. Ngumi nyingi ambazo nani anapiga nani Salim Mtango na kufanikiwa ni zile ambazo ndo anaanza kuzipiga mara nyingi yeye, lakini zile counter ambazo always zimekuwa ni hatari sana kwa opponents wake, leo bwana Gray amefanikiwa kuweza kuzikwepa, lakini so far
Lakini kama atakuwa open na hizo counter zinavyopigwa,
Kila mmoja anarudi na concentration ikiwa imeongezeka. Salim Mtango ikiwa anaendelea kupiga jab zake, Gray anashambulia, Salim anarudi, bado anamtafuta, anapeleka, haijapoa kama ambavyo wazungumza Salim Majia, itakiwa ukae sekunde kadhaa bila kurusha ngumi
ya, mikono inatakiwa itoke kwa kila wakati, kwa sababu unampa mpinzani wakati mgumu. Hajui muda gani jabu inakuja, hajui muda gani right inapigwa.
yeah. Lakini ndio fursa pia kuzidi kuwa convince majaji. Yaani ukiwa active kwenye fight pia inaweza ikasaidia kuwa convince majaji,
Ya.
kabisa.
kuwashawishi.
Washawishi kutokana na ile mikono jinsi inavyotoka.
Inapotoka.
Messi, Messi, Messi anapeleka nyingine, anarudi Gray anapeleka mbili za haraka haraka. Salim Mtango Bado anaweka kibega na anamwangalia. Hiyo spidi yako mimi naijua.
Sasa tulizungumza before kuhusu hii guard ambayo hii facial guard na tukaikosoa namna ambavyo walikuwa wanashindwa kuitumia.
Ya kibega.
Sasa kama Mjengo anavyotumia hii facial guard,
Yeah. Inaenda mpaka juu.
Ana
analinda upande wake wa kushoto kwa bega lake, na mara zote Grey amekuwa mpaki ule upande
Yeah.
ni kweli.
kwa sababu anaifanya vyema ile facial guard yake, anaifanya vyema.
Tofauti na wale wanashusha hivi afu wanakuwa open, mtu akipiga huku anakutana nayo.
Somo liko hapa hapa, unajifunzia hapa hapa, ambaye anaikosea na ambaye anaipeleka kule ambapo inapaswa kwenda. Mabondia wajanja sana hawa, angalia wanapotafuta, wanasema ile relaxation. Kuna ngumi imepiga hapa, bado Salim anapiga jab, tafuta Grey naye anajibu hicho hicho ulichonifanyia na mimi nakufanyia. Salim ananyata. Huu ni mwendo wa Tiger.
Unajua tena ukitaka kumkimbiza mwizi natakiwa umnyatie. Sio unapiga piga kelele.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo unamkatia lingi kushoto kulia, akitoa mguu na unaweka mguu.
Naam.
Hayo amekuibia wewe afu hakujui majia. Mimi nikimuibia atakimbia. Mtamkatia wapi mimi?
Nzuri.
Oh, safi sana.
Unaona ile? Kapiga bodi, kapiga kichwa.
Oh. Kuna lock naziona zinafunguka kwa Grey. Lakini namaanisha lock kwa maana gani? Zile ngumi ambazo amekuwa akizichezesha katika round kadhaa ambazo amekuwa akirudi faster, uzione zikija kwa wingi kama zilivyokuwa.
Akiwa anabanwa vile, akipigwa bodi, akipigwa huko hawezi kucheza vile.
Yeah.
Nice counter.
Yeah, counter nzuri.
Left uppercut ya Grey. Ni moja kati ya ngumi ambazo nimeona yani kama zingetua sawa sawa kwa nguvu ingeweza kumletea shida.
Imekubali kabisa. Bajia anacheka, anatamani mikono inakuasha.
Nacheka kwa sababu na fly, yani mikono inawasha, lakini bado tunacheza vizuri kwa sababu utulivu bado upo, kwa sababu huyo bondia anacheza naye sio mbaya, ni bondia mzuri ambaye huwa naye anajibu mashambulizi. Kwa hiyo yani ukijisahau ujue lolote linatokea. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona Mtango bado yuko katika wakati mzuri tu, lakini na ndo kama vile kamdanganya kapiga pakati left hook afu zimekaa. Sasa zingekuwa zina nguvu zaidi zingekuwa na madhara.
Yeah.
Kwa hiyo natakiwa aongeze umakini zaidi.
Haya. Bado shughuli ipo juu. Jab inatembea. Salim Mtango dhidi ya Grey Mukwano. Chimkwapulo. Chimkwapulo hataki kuzembea, hataki kukosea. Mikono ameiweka kisawasawa. Lakini pia ni moja
Alafu kawa mjanja katika akipiga lazima atoe mguu.
kabisa.
Yeah, yani abaki. Na ule ndio unatakiwa yani uwe makini sana katika kutoa miguu, kwa sababu unapoataki na wewe unajibiwa. Kwa hiyo lazima ujue napiga napigwa. Kwa hiyo nataka kupiga yeye aweze kutoka asipigwe.
Amekuwa akishambulia, Salim akisikilizia, lakini apeleka ngumi nyingine pale kwa right nzuri. Bado Salim Mtango peleka kwenye kona, anapeleka ngumi nyingine, Grey anajibu. Salim anapeleka, Grey anajibu, anazunguka mguu wake pale, anakataa ring hiyo
Toka. Footwork yake sio mbaya.
kabisa. Huyu
Footwork yake sio mbaya, bwana Grey.
na nadhani kama Salim alifanyia kazi sana lile pambano lililopita, huyu ni Grey wa tofauti kabisa
Yeah, amebadilika sana, ni tofauti, yuko tofauti. Sio yule kabisa.
kabisa. Amekuja amekamilika sana.
Kazidi kuimprove yani ana experience kidogo, yani kaongezeka.
Haya, Bongo Movie itafuata.
Waigizaji mabondia.
Waigizaji, kuna mchekeshaji na mwigizaji serious.
Na mwigizaji.
Yani pale comedian na actor
Na kwa kila mmoja anakwenda kutetea upande wake.
upande wake.
Yusuf Mlela dhidi ya mkali wenu.
Ngoja tuone.
Mitandao
Ila naona mkali wenu kama ana idea fulani hivi.
kidogo ameweza
Karate, aliniambia yeye alikuwa anacheza karate.
Alikuwa anacheza sana karate, kwa hiyo ana idea kidogo.
ngumi sio mchezo wa kujaribu bwana.
Ngumi hazihitaji kujaribu, natakiwa ujipange kweli uweze kwenda kupambana, kwa sababu mchezo huu ni mgumu sana.
Haya, 10 second. Uondo unazidi. Uondo unazidi. Kila bondia anakuwa amemzoea mwenzake, lakini kasi sio, naona bado kusomana kumekuwa zaidi na zile attacks zimekuwa za unasema za kushtukiza.
Ni kwa sababu ya tahadhari kubwa ambayo kila mmoja amejaribu kuichukua mara baada ya kuona kila mmoja pia ni mzuri kwenye counter, kila mmoja pia yuko fast juu kwenye mikono yake. Salim amekuwa na tahadhari kubwa sana kwa sababu anajua mpinzani wangu ni moja kati ya mambo ambayo anayabeba wakati wote.
Ipo
The same pia kwa upande wa Grey.
Haya, round zinazidi kusogea.
raundi ya 8.
Round ya 8 hiyo. Grey anapeleka ngumi, anapeleka nyingine.
Nice body punch.
Mbona Mtango amekuwa kidogo more defensive? Ni nini ambacho anakiangalia Majia?
Yaani huyo kwa sababu huyo Grey jinsi anavyocheza, natakiwa Salimu wakati anapiga angekuwa kama anashuka anapiga body punch, yani kama anapishana na mikono. Lakini Salimu akiwa anafunga hivi, yule anapata nguvu ya kupiga hata kama isiingie kwenye target, hata akipiga kwenye mikono anaonekana bado anacheza. Na unavyoskolu au unavyozidi kucheza ndio unazidi kupata nguvu ya kuweza kuendelea kufocus.
Na ukiangalia pia ni kama Salim anajaribu kumtegea mtego. Yaani anajaribu kumfungua, yani kumtengenezea mazingira ya yeye kupiga counter za, I mean counter punches zake. Ndio maana amekuwa sometimes kama anaweka guard, anamwacha apige yeye, yani kama mtego kwamba apige mimi nifanye counter.
Yeah.
Lakini still Grey ameendelea kuwa makini kwenye kukataa huo mtego.
Anakuwa mjanja, anapiga alafu na anakuwa
Yeah.
Anaelewa nini kina
yeah.
ngumi nzuri kabisa hiyo Salimu amepiga, imemsogeza Grey, lakini kama mlivyozungumza umakini umekuwa mwingi. Hajataka kuwa mtumwa wa mashabiki kwenda kuita kile kinachomalizia, kwa sababu amemwona Grey yuko vipi, na inaonekana Grey kidogo kwenye body punch inamsumbua.
Yeah.
Nimeona ngumi ya pili hiyo anaachia,
Akipigwa unamwona kabisa anashuka.
anashuka chini.
Ila triku ya Mtango natakiwa ilenge sana target, awe kama anaichimba chini. Umeona?
Yeah.
Akipiga hivi lazima akifanya hivi inapita. Yaani alenge kama maeneo ya mabega hivi, yule akiinama anakutana nayo.
Hiyo overhand.
Imekubali overhead pale nzuri kabisa, left hook. Bado nyingine hiyo. Anajibu Grey. Bega linavyotumika, Aidan nimepata shule. Bado Grey kichwa, bega, mwili wake upper body inacheza. Kwa sababu kuna baadhi ya ngumi ambazo nimeziona zinapelekwa hapa mfululizo, ameweza kuziepuka zisiwe na madhara kwake.
Yeah. Na sio tu hapa body, yani hata chini pia, yani movement za chini kwenye miguu na movement za kwenye hiyo upper body sehemu ya juu zote unaona kabisa zinashirikiana.
Miguu.
Kitu ambacho kimepelekea pengine kwa kiasi fulani Salim kutokuwa comfortable sana kwenye kuipata target.
Ya, Fadhili Majia, Mtango anapaswa kufanya nini kwa jinsi ulivyomwona Grey na maeneo haya ambayo tumeona katika raundi hii, Fadhili Majia kwa maeneo ambayo ameweza kucount?
Yaani Salimu natakiwa wakati mtu anapiga, yaani unaangalia ngumi zake zina uzito gani, kwa sababu kuna wakati unatakiwa upokee punch na upige punch ambayo itakuwa ina madhara. Lakini ukimwachia amalize kupiga afu ndio upige, utakuta tayari yeye kutokana na uharaka kutoa miguu Anamaliza anatoa miguu. Kwa hiyo ukipiga unakuwa unapiga upepo tu.
Ndio.
Ilikuwa ni round ya 8 na ndio ya mwisho.
Hii round ya 8
Na ni raundi ambayo imekamilika.
Fight.
And judge number one has scored, that is Ali Bakari champion, he scored 79-72. Judge number two, Judge Shaban Mahamila, he scored 78-73. Judge number three, Judge Mohamed Munganza, he scored 79-72. This is a unanimous decision. You are winner. From the red corner, Messi wa ngumi, Salim Mtango.